Utokaji wa mimba kwa njia isiyo salama ni hatari kubwa kwa afya ya mwanamke, na sehemu kubwa ndio imekuwa kisababishi cha vifo vingi vya akina mama hapa Tanzania. Ushauri wangu ni kuwaasa wale wote ambao hawapendi kushika mimba kwa bahati mbaya. Tuseme hakuna bahati mbaya kwa sababu huduma za afya zipo wazi. Zipo wazi na kwa kila mtu na ni bure. Huduma za afya ya uzazi ni bure kabisa. Tusione kwamba ukienda kituo cha afya kutaka huduma za uzazi wa huduma bora za afya ya uzazi kwamba utaulizwa maswali au utadaiwa pesa. La hasha. Huduma hizi ni bure. Hivyo basi nipende kuwasihi wasichana, wanawake wa Tanzania na sehemu nyingine mbalimbali wapende kutembelea vituo vyetu vya afya kupata elimu iliyo sahihi juu ya afya ya uzazi na nini wafanye, wakati gani watumie, na pia kuepuka kwenda kupewa huduma kwenye vichochoro. Madhara ni makubwa. Unaweza ukaona kwamba unataka utatue tatizo haraka, lakini mwisho wa siku wewe ndio ukaja kuwa tatizo. Pia watu waache kutumia dawa bila kushauriwa na daktari. Yaani usijitibu wewe mwenyewe au kwa kusema nina dalili hii. Tunasema sio kila homa ni malaria na sio kila kitu ni UTI. Kwa hiyo waende katika vituo vya afya wakutane na mtoa huduma waweze kupewa nini dawa sahihi ili kuepuka mimba kuharibika. Ujumbe wangu ni mmoja, maamuzi yako ndio kesho yako.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.